Ambavyo watu wanazungumza pia kwamba Simba inaendelea kujengwa, inawezekana ni mtego ambao Fadlu Davids anatupatia ama ndio mpango wake, mkakati ambao amekuja nao.
Mimi nakubaliana na coach kwamba Simba kweli inaendelea kujengwa, lakini kwenye kujengwa kule mafanikio yanapotokea, lile neno kujenga huwa si haramu. Yaani haimaanishi ukiwa unajenga huwezi kufanikiwa. Inatokea kama hivi ambavyo Simba wanapata mafanikio.
Ndio.
Ya ukikaa kwenye tathmini unasema ni bonus achievements, mafanikio ya ziada ambayo hukutaraji wewe ndio utayapata kwenye wakati ambao uliona huwezi kuwa tayari kuyafanya. Kwa hiyo Fadlu Davids Rahman anawapa Simba bonus achievement. Malengo ya Simba ilikuwa nusu finali. Amewavusha, amewapeleka finali. Sasa hii ndio mafanikio, kwa sababu unatoka eneo dogo ambalo ulizoea, unapiga hatua moja kwenda mbele. Kufikia malengo tayari umefikia malengo nusu finali. Si ndio? Yale ni mafanikio kwa sababu umefikia malengo. Kufanya maendeleo ndio unaenda finali na kutoa ubingwa wenyewe, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Fadlu aliletewa timu kwake mpya yote. Alikuwa kocha huko, alikuwa anasoma. Na akapita Maritzburg, ameenda Simba pre-season mwishoni amepewa wachezaji wapya wote hawajui. Na wengine wamesajiliwa. Sasa yeye akaanza kuwapitia, kuwafanyia tathmini, akaanza kutengeneza timu taratibu, akapata 11 wa kwanza. Wakati zinaenda siku zazidi kwenda, akawa ameshapata 11. Dirisha dogo nadhani aliongezewa Mpanzu, ndio mchezaji ambaye walimuongeza. Kwa hiyo wengine wote Simba tunaiona leo ni Simba ya Fadlu Davids Rahman. Ukiona anacheza unaona kabisa coach alikuwa anataka hivi. Ndio maana unamuelewa akisema sitaki kumaliza maneno, kwa sababu kuna kitu anakitaka kwenye timu yake kifike 100% bado hakijafika. Lakini pamoja na hapo tayari wako finali. Ndio maana akasema ni kama bonus achievement. Labda kwa lugha nyingine ya kuelewana ni kwamba mafanikio ya Simba kufika finali 50% kwangu mimi naona ni Fadlu.
Ni Fadlu. Sawa.